Avance Media ambayo imeandaa tuzo za Watanzania vijana wenye ushawishi kwa mwaka 2017, yani 50 Most Influential Young Tanzanians, imetoa orodha ya waliofanikiwa kugombea tuzo hizo, ambapo mmoja kati yao ni mtu wako wa nguvu Millard Ayo ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Ayo TV na millardayo.com. Washindi wa tuzo hizi wanatarajiwa kutangazwa Januari 8 mwaka 2017, na tuzo hizi zina vitengo vingi ikiwemo biashara, burudani, sheria na uongozi, vyombo vya habari, mitindo ya maisha, sayansi na teknolojia, michezo, biashara za jamii na asasi za kiraia. Zoezi la kupiga kura linaendelea na unaweza kupiga kura kupitia website ya evansmedia.org. Millard Ayo ameingia kwenye kundi la vyombo vya habari ambapo atashindania tuzo hizo dhidi ya wenzie watano ambao ni watangazaji wa Clouds Media Group, yani B Dozen, Babi Kabae, Dina Marious wa EFM, Idris Sultan wa Sio Habari na Salim Kikeke wa BBC Swahili. Kwenye kategori ya biashara yupo Karo Ndosi, Harun Elias, Helen Dawson, Ian Ferrao, Grants Mwatepele, Patrick Ngowi na Yusuf Bakhresa wa Azam Media Limited. Kwenye upande wa burudani yupo Ali Kiba mwanamuziki, Diamond Platnumz pia mwanamuziki, Jokate Mwegelo mwigizaji, Joti ambaye ni mchekeshaji, Riyama Ali mwigizaji, Vanessa Mdee mwanamuziki na Wema Sepetu ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Kategori ya sheria na uongozi yupo Albert Msando ambaye ni mwanasheria, Benedict Ishabakaki pia mwanasheria, Bona Kalua ambaye ni mbunge wa Segerea, Fatma Karume mwanasheria, Jebra Kambole na Peter Kibatala wote wakiwa wanasheria. Kategori nyingine ni ya lifestyle, yani mitindo ya maisha, ambayo inashindaniwa na Benjamin Fernandes ambaye ni mtangazaji wa TV, Flaviana Matata ambaye ni mwanamitindo, Jacqueline Mengi pia mwanamitindo, Millen Magese mwanamitindo, Miriam Odemba pia mwanamitindo, Ose Gracia Sinare ambaye ni mpiga picha. Sayansi na teknolojia inashindaniwa na Edwin Bruno wa Smart Codes, Evans Makundi wa EV Mark Tanzania Limited, Fayaz Vali wa Getco Group, John Paul Barreto wa Kinu Innovation Space, Jumanne Mtambalike wa Sahara Ventures na Lilian Makoi wa Jamii Africa. Upande wa michezo yupo Hasheem Thabeet Manka ambaye anachezea Yokohama Bicosas, Juma Kaseja, Mbwana Samatta wa KRC Genk, Mrisho Ngassa wa Ndanda SC, Shomari Kapombe wa Simba SC na Thomas Ulimwengu wa AFC Eskilstuna. Kategori ya mwisho ni ya biashara za jamii na asasi za kiraia ambayo inashindaniwa na Faraja Nyalandu, Shure Dialect, Irene Kiwia wa Tanzania Women of Achievement, Jennifer Richard Shigoli wa Tanzania Netherlands Vocational Training Center, Nancy Sumari wa The Negesti Sumari Foundation, Rebecca Gyumi wa Msichana Initiative na Saira Dewji wa Mo Dewji Foundation. Kwa habari zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.